Mafisi mko? Si mafisi mko?
Hello guys. Lakini Riggy G jameni. Niliwaambia Riggy G ni fire. Kwa sababu unajua Duale akiita Wakikuyu mafisi alikuwa anafikiria tutafeel. Lakini Riggy G ni nani? Jamani, sijui kama umesikia hiyo comeback ya Riggy G. Ati Ruto ametuma Duale atuite mafisi. Na sisi 2027. Jamani, tunaigoja tutafune Ruto kama fisi. Alafu anauliza mafisi mko? Eti jamani, wewe ni fisi ya wapi? Riggy G jamani, Riggy G ni fire. Ati wewe ni fisi ya wapi? Hey, Duale ni bure kabisa. Bure kabisa. Hey, bure.
Gahitici, twambie na kũmenya o kũrĩa mũndũ aumĩte.
Tũrĩ Agĩkũyũ na tũtihaka.
Sasa unatuma Duale atukane jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikuambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Na kuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze, uende nyumbani. Hara.
Kumbe bana mnapenda hii kitu.
Ya kufukuza ni tamu, si tamu? The mountain people, many they love that vote.
Ni noma.
Ya kufukuza mtu aende nyumbani, wanafurahia sana.
Eh?
Na mimi I want to tell you William Ruto, wewe hujui watu ya mlima.
Ya kufukuza ni tamu.
Hapa mlimani hakuna pahali William Ruto. There is no constituency atafikisha kura 1,000 in this mountain.
Ni tamu mbaya sana.
Githunguri atafikisha ngapi? Eh? Iko kitu atafikisha Githunguri? Si labda ya Wamuchomba na bwana yake. Eh? Si atapata ya Wamuchomba?
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So, Duale, wewe. Unajua kuna shida zingine, like if you're in the government you should like unafaa kuwe very very keen ni nini unasema. Na by the way I've realized kwa this old politician all they know is just send tribal messages. Hakuna kitu kama hakuna like yao tu ni mambo oh, sijui wa Kikuyu, sijui wa Kale, sijui wa Jaluo. That is the tribe, that is the kind of politics that they know. Unlike Gen Zs and this new like hao mapolitician wadogo wadogo, at least manzi ma politics ya tribal is a very bad politics. Eh? So like Aden Duale alikuwa huko kwao, and of course akiwa alikuwa na make speech akasema oh, venye Wakikuyu sijui ni mafisi wanapenda sijui nini, wanapenda wanajipenda sijui nini nini, they love eating where they have not cooked. I don't know, hizo vitu kama hizo ndio alisema. Na mimi nakwambia of course hiyo ndio politics yenye watu wanapenda. So Gachagua ameanguka na yeye. Alafu of course pia Kenyans they are not happy with such kind of statement. Hiyo statement gani bana? What kind of statement is that? So Kenyans wamejam na hii story, na unajua Duale badala afanye kazi yake, yeye ameanza kuingilia sijui Kikuyu sijui nini, which even doesn't even make sense. How do you call a tribe at wafisi and all that? So listen to some Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
That sijui mbona Kikuyu kila time.
Kikuyus have produced president for 35 years.
Instead of gava kukataza vitu kama hizi, Murkomen ana attack Riggy G.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
Sasa ni Duale.
Ni katika video hii ambayo imesambaa mitandaoni ambapo waziri wa afya Aden Duale aliendeleza matamshi ambayo yametafsiriwa kuwa ya chuki na yaliyolenga jamii ya Kikuyu.
Mnakumbuka time alikuwa amepatiwa kazi na Uhunye? Sasa mbona hiyo time hakukuwa na hatred?
Wewe bwana Duale.
Ulikuwa umepatiwa kazi na Uhunye, ukakuwa like, in fact hiyo time tulikuwa tunakupenda sana. Ulikuwa unapendwa sana by the hiyo time.
Katika video hiyo akizungumza kwa lugha ya Kisomali kisha akageukia jamii ya Wakikuyu.
Umeshindwa kuattack Riggy G, you are now attacking Riggy G tribe. Huwa wako na maadui wengi sana, sijui mbona. Is it because of their numbers ama? In this video nitawaletea zile clips zote wale wakubwa wenye washaiongea vibaya kuhusu Kikuyu. I'm not tribal but nataka kuwaletea as a content for you to know who is your friends.
Yeah, and for the government to know ni watu wakina nani huwa wenye wanaleta.
Ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu.
Put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, Mr. Speaker. They are citizens in this country, Mr. Speaker.
Honorable Senator, order.
Mr. Speaker, they are citizens of this country.
Order, Senator Wambua.
They have a right, Mr. Speaker, to live.
Senator Wambua.
Mr. Speaker, we were in this country when in 2007 there was a debate in social media and in the mainstream media of people calling each other frogs and all manner of names. Mr. Speaker, after that election, we all know what happened.
Ordinarily, Mr. Speaker, I should be standing to support the CS of Health, Mr. Aden Duale. But in this point, if he did make those utterances, and I've listened to the clip, it was wrong. And
Senator Haji.
We avoid such disputes between communities. And if leaders make such utterances which are not, which are emotive, they will definitely bring disharmony in the country.
Really, the Honorable Duale making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the others. I want us to avoid such. Such comments will drag this country.
Gachagua.
Mafisi mko? Si mafisi mko?
One minute we were called Kuzos. Sasa tunaitwa mafisi.
Wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi?
Gachagua is clearly showing us that he is teaching Ruto politics because whatever Ruto throws at him, he is using it to his advantage.
Tumekubali sisi ni mafisi na hii hatutakula mtu mwingine, ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani.
Right now, the mafisi mko is now the new slogan. We have moved from being called Makuzo, now we are mafisi. And this is something that could have been used as an abuse, but now it is being used as a stepping
SHA is a mess.
This man.
That's what people are saying. SHA is a mess. Before I leave, let you go. Where is the 11 points?
Where am I going?
Because I'm not convinced. And if I'm not convinced, Kenyans are not convinced. And you need to explain more of that.
No, no, no. I mean, You can decide not to be convinced.
Ayub.
No, no, no. Who told you?
What do you mean, who told me? It's all over the place.
Listen, Listen. How do you know I'm not who works there? From 8 to 5.
And you refuse to resign.
Resign why? Why should I resign? You know there are reasons why one should resign.
Where is that money? Where is the 11 billion shillings?
No, no.
What happened? These the screaming headlines in the Daily Nations.
No, no. Of course, you know, yes.
Where is that 11 billion shillings?
No, in fact, it's 11.6 billion as I was entering the studio. By the way, you are wrong. Nobody even...
Nakuuliza kitu moja, nataka nikuulize Ruto, William, and the Kenyans share this clip. It is important. Umesikia venye Duale anatukana Wakikuyu. Hii hasira ni ya nini? Kikuyu walikusaidia ukaform serikali, ukakuwa president, ndio ukamappoint Duale akae waziri kwa serikali yako. Indirectly, it is Kikuyus or people from Mount Kenya who employed Duale.
Sasa Duale, nataka nikufundishe kitu we mzee. Ukitukana Wakikuyu kama hyenas ama mafisi, hiyo ni madharau kubwa sana kwa jamii ya Mkikuyu.
Na watu naambiwa kila siku sisi ndio viongozi wa kesho, sisi ndio viongozi wa kesho. Hii kitu tulianza kuambiwa since sijui 1960 sijui ngapi. Hii kesho haifikangi, eh? Sasa hii ni time yetu. Kuna kijana mwenzetu Sifuna anataka kuwa rais. Wazee kama wakina Atwoli wanasema ati haiwezekani, eh? Hawa wazee tu the same same wazee wenye wanatuambia vijana ndio viongozi wa kesho. Time yetu sasa imefika, the same same wazee wanakuja kupinga. Vijana lazima mchukue kura. Hii mambo ya kufuatafuata Sifuna na labda wengine wetu hatuna kura itakuwa noma. Itakuwa kuna kazi tunafanya, itakuwa tumsaidii. Unajua crowd mingi bila kura ni bure, useless. Watu watafute kura, wakuwe na kura kwa mfuko, so that hata kama tunafuata kijana mwenzetu Sifuna tuko na kura wapi kwa mfuko. Kwa sababu hawa wazee hawatakuja kutupatia uongozi. They hawawezi. They cannot. So watu wakuwe na kura so that hata kama tunafuata kijana mwenzetu Sifuna tuko na nini? Tuko na kura, si ndio? Si kufuata tu kelele mingi na hatuna kura. Siku ya kura ikifika hana kura. Hana kura. Watu watafute kura bana. Hawa wazee hawawezi tupatie uongozi ya nchi. They cannot, they'll never. Wao tu matumbo zao ni kukua kubwa na kuoa bibi watatu watatu. They will never give us leadership kama sisi wenyewe hatutatafuta.
Mi naomba tu kuna politics zenye zinafaa tu ziishe kabisa. Politics zingine zinafaa ziishe kabisa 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 kabisa. Hizi politics za ujinga hizi za oh sijui nini nini sijui like zinafaa ziishe because they doesn't even make sense totally. Totally they doesn't as it make sense. Hiyo mambo ya kuitana sijui kabila fulani na maiza itaisha, wewe wacha tu after 2027. Hiyo politics itaisha. Kwa sababu hiyo ndio kitu yenye inafanyanga watu wanapigana, hiyo ndio kitu yenye inafanyanga watu wanauana kwa sababu ya tribal politics. Ukianza kuita a certain community, a certain names, unaona? Hizo ndio vitu zinafanya watu wanaanza kupigana, wanauana. Na inafaa stop hiyo. This is 20 for, yani mazee, for God's sake, this is 2027, 26. Hizo politics ni vitu za kitambo na za wazee. We are tumesoma, like you need to know that all human beings are the same. It doesn't matter which tribe you come from. Mambo ya kuita sijui kabila fulani iko hivi, kabila fulani iko hivi. I'm very sure that even Ruto has some supporters in the Kikuyu community. Ako nao, hawezi kosa ati kabisa kabisa. But sasa mkianza kuita watu mafisi, it doesn't make sense. Okay, sisi wote ni mafisi ni sawa. Kwa sababu sisi wote ni Wakikuyu na sisi wote ni Wajaluo na sisi wote ni Wakale. Sisi we are all Kenyans, manze, and you should respect that. As a LCS, you should know that. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to support this channel. See you in the next video. Goodbye.